Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nawaletea video ya tofauti kidogo. Leo hatupo jikoni, bali leo tupo madukani, tunakwenda kutafuta ingredient za kuja kuandaa mapishi yetu mbalimbali. Hivyo usisahau kusubscribe, kwani recipe nyingi nzuri nzuri zinakuja. Kwa hiyo subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tutakapoposti video yetu. Haya, na kama mnapenda video za aina hii ya mimi kwenda shopping na nyinyi, niandikeni hapo chini, tuandikeni, tumeni emoji ya kopa, nitajua kuwa mumependa na nitawaletea na video nyingine kama hizi za kwenda shopping ili kununua mahitaji. Haya, hapo kwanza tunaangalia maua. Usisubiri kupewa maua eh? Sometimes jisurprise mwenyewe, jipende mwenyewe, maana ukisubiri kupendwa hey, dunia hii ya sasa hivi utachelewa. Kwa hiyo unanunua maua mwenyewe hayo, ila mimi nilikuwa sinunui, naangalia tu. Kwa hiyo hapo apples, matunda muhimu. Kwa hiyo nikachukua hayo maepo mawili. Ndizi, jamani, mimi napenda ndizi. Mimi nakula ndizi na chakula chochote. Pilau, kwanza pilau kama halina ndizi, sili. Ama hata kama nitakula si enjoy. Pilau, wali, hata pasta mimi nakula kwa ndizi. Haya, strawberry, mwanangu anapenda strawberry. Kwa hiyo lazima ukienda supermarket, ukienda na yeye, lazima uchukue strawberry. Nazi, lakini sikuchukua. Na inauzwa hiyo hapo pound 1 na pensi 89. Sijachukua kwa sababu mara nyingi sasa hivi ukinunua nazi zake nazikuta mbovu, sijui kwa msimu wake sio sasa hivi, kununua za vikopo tu. Na hizo chenza nimechukua mifuko miwili, chenza zake tamu na wala hazikai. Nyumbani kwetu zinapendwa sana. Na hizi pizza zipo tayari, we unapasua unachoma kwenye oven, unakula mwenyewe. Kubwa hiyo hapo inauzwa 99p, lakini ndogo zinauzwa 50p, I think 50p. Kwa utachukua ndogo 4. Sasa tunaenda kwenye cheese, mambo yangu. Mimi napenda cheese. Machua cheese, mimi sitaki hii, natafuta cheddar cheese, natafuta ya cheddar, no, mozzarella cheese. Napenda mozzarella, ndo nimezoea. Kwa hiyo hii mozzarella, grated mozzarella inauzwa 1 pound and 99p. Kwa hiyo nitachukua mifuko miwili kwa sababu zikikaa sana zinaharibika mozzarella. Na hii cheese ya triangle, hizi cheese ya triangle na kuwa natengezea mzinga wa nyuki, sweet samosa, Zainab finger. Natia mwizi triangle cheese. Nazo nitachukua mbili. Then hapa tuna cake, butter cake, hii siagi ya keki ndio imeandikwa hasa hapo cake. Siagi jamani, kila siagi ina matumizi yake. Unaona kama hizi nyingine zinakuwa za mikate. Ukinunua hizi ukisema upikie keki ndo keki yako inakuwa haiji, unasema umerogwa, kumbe umechagua siagi mbaya. Kwa hiyo unaponunua siagi hakikisha unaisoma. Hii kwa ajili ya keki, hii kwa ajili ya kulia mikate, hii kwa ajili ya kupikia kama kukaangia mchuzi. Sawa? Na hii hapa naipenda snacks hii. Ni nzuri kweli kweli, iko crisps ndani na ni 75p. Hili duka Aldi, nimekuja Aldi, ni duka rahisi. Yaani ni vitu vyake rahisi rahisi. Unaona bei zake 1 pound 99p. Na hapa ni yogurt plain ambao hauna flavor wala hauna sukari, ni plain, ni mzuri kwa kukandia unga wote. Ukikanda chapati unatia, ukikanda maandazi.
Kitu chochote ukikandia mtindi kinakuwa vizuri, kinasaidia kulainika. Kwa hiyo lakini mtindi uwe plain, kinasaidia sana kulainika. Then tutachukua hapa biskuti. Hizi biskuti nataka kutengeneza chocolate balls. Kwa hiyo nikachukua, na hii ni crisps. Then tunakuja kwenye nuts. Hapa nataka njugu hizi na pistachio. Hizi njugu zisharolewa maganda, lakini zipo salted just for snacks. Then tutachukua na pistachio, pia zipo roasted na zipo salted. Haya, hapo sasa tena ma sweet sweet tu, maubonge ubonge, maana ukiyashiriki hayo tena ndio ubonge unakuja. Ma sweets, masukari, sukari kiujumla jumla, sukari ndo adui sana wa afya zetu. Kwa hiyo kama unajihisi una kitambi unataka kukitoa, acha sukari. Na hii chocolate, jamani, this is my favorite chocolate. Hii chocolate hii mimi na ndugu yangu tunazipenda sana hizi chocolates. Mtamuona hapo ata comment kitu tu. Na hizi ndio chocolate ninazotumia sana kupikia, kama napika chocolate ya cake, cake ya chocolate, kama napika kitu chochote ambacho kinataka chocolate, vileja vya chocolate, hizi ndio ninazotumia. Kwa hiyo hapa nimechukua milk tatu, dark chocolate tatu na white chocolate tatu. Na pia ukitaka kununua chocolate za kupikia, hakikisha hazina nuts ndani. Unaona hii? Kama hii usije ukanunua kwa ajili ya kupikia. Hii ununue kwa ajili ya kula tu, ila hii iko plain. Kwa hiyo hii hata ukiyayusha, ukayayusha ukatia kwenye kileja inakubali. Haya, hapo tukiangalia ma toys wala hatuchukui, maana unachukua toys asubuhi, mchana lishapasuliwa. Hakuna pesa hiyo saizi kwanza. Naangalia tu nawafurahisha watoto basi. Hapo tunaangalia sasa, tupo kwenye jam. Tumechukua hii strawberry jam nzuri kwa mikate kama unataka kupika vileja. Then vanilla, then cocoa. Tachukua mbili maana inaisha mara moja, na mimi napenda cocoa, vitu vingi natia cocoa. Haya, huyo mwanangu ananiletea chocolate. Yaani wewe ukienda na watoto supermarket, bajeti yako yote inapagaranyika. Maana utaenda kuletewa machocolate huko, ma snacks utiliwe haya tu. Kwa hiyo hapo nachukua hizo spring rolls pamoja na the cupcake case. Nakuwa nanunua, napenda kununua vitu kuweka tu ndani hakiba, hata kama sina matumizi ya sasa hivi, lakini najua ipo siku nitatumia inshallah. Na hizi zabibu, zabibu kavu za kupikia, mimi natumia sana zabibu kwa sababu pilau nikipika naweka zabibu, keki nikipika naweka zabibu, wali saa nyingine wali tu mweupe pia natia zabibu. Kwa hiyo natumia sana sana zabibu, zinasaidia kuleta ladha na kubadilisha chakula. Na hii ni sukari nyeusi nimeweka brown sugar, na hii ni evaporated milk. Nataka kupika milk cake, kwa hiyo stay tuned. Hapo mikate naangalia tu sinunue, kwa sababu si mnamjua Fau Delicious ni mpishi. Kwa hiyo sinunui mikate, napika mwenyewe, tena milaini kuliko hata hiyo yao, tena healthy. Maana unajua raha ya kupika chakula mwenyewe nyumbani, unajua unaweka ingredient gani, huweki ma chemical. Kwa manake bila shaka wanatia ma chemical japo kidogo, ili mikate ikae sana isiharibike. Kama hizi keki wanatia ili zikae sana zisiharibike. Kwa hiyo sipendi kununua sana, nanunua lakini sio mara kwa mara. Mara kwa mara napenda kupika mwenyewe, najua mwenyewe natia nini, natia unga, natia sukari, natia yai, keki imeisha. Lakini ukinunua vya dukani hivyo hujui vimetiwa nini na nini. Kwa hiyo ni vizuri kupika mwenyewe. Huu mswaki namchukulia mwanangu, huo mswaki wake.
Na hizi ni sweet tamu tamu hizi, mimi naweza nikalikalia ili kopo zima dakika 2 nikalimaliza. Lakini kwanza hapo nasoma zipo halal, maana jamani huku na si huku tu, siku zote sasa hivi tukinunua vitu tusomeni havina gelatin, pork gelatin eh? Vitu vya huku hasa huku tulikosie, vitu vingi ni sio halal kuliwa, vitu vingi vina nguruwe ndani. Kwa hiyo haya maswiti switi ukinunua lazima usome kwanza, usome hii halal hii nini. Kwa hiyo ndo hiyo shida tuliokuwa nayo. Na hapa naangalia vyuma vizuri vizito, mashallah, ni non-stick vizuri, lakini sikuchukua leo, havipo kwenye hesabu. Siku nyingine insha Allah tutachukua. Haya, tunaendelea kuzunguka kuangalia nini tuchukue, tutoke kabisa kabla benki haijabomoka. Guys, na kuwakumbusha tu msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hayo ni maboga. Sasa hivi Halloween wanakuwa wanatumia hayo maboga kupamba kupamba. Kwa hiyo tumemaliza kwa leo vitu hivyo. Sasa hivi tunaweka hapo ili kulipa, kumaliza hizo pesa vitu hivyo. Utaona umechukua vitu vile, kitu kimoja kinauzwa 99p, 1 pound 99p, lakini ukienda ukilipa hiyo pesa utakuwa utajiwa. Utasema aka, mbona nimechukua vitu vya bei rahisi? Ah, jamani, maisha magumu. Tufanyeni kazi, tusiache uvivu. Tufanye kazi, maisha magumu. Kwa hiyo kama nilivyowaambia hapo mwanzo, kama mumependa video za aina hii, kwenda na mimi kufanya shopping. Leo tumefanya chakula. Kama mnataka nikienda kufanya shopping ya nguo, mtaniambia. Video kama hizi pia niwaletee, ili ni kuenjoy tu, kuenjoy, kufurahishana, kupoteza mawazo. Maana saa hizi mawazo mengi, lakini ukipata video kidogo inakuburudisha burudisha, tunapoteza mawazo. Hivyo kama mumependa mtaniambia ili tulete tena. Haya, saizi tunaelekea nyumbani. Tumemaliza alhamdulillahi. Nilichukua mfuko mmoja, ulikuwa mdogo, nilipata shida kubeba, lakini na mimi nikagoma kununua mfuko mwingine. Nikasema tutapambana hivyo hivyo, sitoi 1 pound kununua mfuko. Kwa hiyo haya, sasa tumerudi nyumbani na hivi ndio vitu vyote nilivyonunua leo hii. Hapo tuna crisps, tuna ndizi, tuna zabibu kavu, tuna triangle cheese, chenza mifuko miwili, evaporated milk nilichukua vikopo viwili, tuna strawberry jam, tuna hizi sweets nzuri. Ngoja nifungue nikuonyesheni zinavyokuwa. Naona zinakuwa kama hivi. Ni vitamu vidude, ni vitamu. Lakini vitu vyote vitamu vina madhara. Kweli jamani, vitu vyote vitamu vina madhara. Haya, hizi pistachio, tuna cupcake cases, tuna mozzarella cheese, tuna njugu, tuna mitindi makopo mawili, tuna strawberry, tuna brown sugar, tuna spring rolls za chocolate na hizi za rangi mchanganyiko. Hichi kikopo cha pili cha evaporated milk, tuna cocoa, arki vanilla, tuna siagi, Pizza na hiyo sweet nyingine, na hii ni waffles alichukua mwanangu, na hii ndio nilokuambia ni my favorite snacks. Kama utaenda dukani utazikuta hizi. Kwanza za chumvi. Unaona? Mziki unaanza za chumvi. Kwa hiyo ni healthy. Healthy tunavyojidai. Haya, na hizo someone's favorites. Hello Fatia, hello Fatia. Kama namuona. Tuna hizi hapa za kupikia zote, dark chocolate, white chocolate na milk chocolates kwa ajili ya kupikia, ya kubaking. Kiswaki cha Bibi Rahima. Yeah, hivyo ndio vitu vyote tulionunua leo. Natumaini mumeenjoy kama na mimi nimeenjoy nilivyokuwa na rekodi. Kwa hiyo msisahau kulike, kushare na kucomment. Weka kopa jekundu hapo ili nijue kama umependa. Bye.